Kidume, hata siku moja siwezi kushuka mpaka yeye aseme kitu. Kwa hiyo unakuta pale nyumba inawaka moto. Amina. Tunakuja sasa, Yesu Kristo ndiye kiongozi wetu mkuu wa msamaha, ambaye ametufundisha msamaha ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndio aliyotufundisha habari ya msamaha. Tusome katika Luka 33 mpaka 34. Luka 33, 23, sorry, mstari wa 33 na 34.
Biblia inasema Luka 23:33, na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Amen.
Amina. Nenda tena 39 mpaka 43, Luka hiyo hiyo.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humuogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. 42. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Amina. Tunamwona Yesu jinsi anavyowasamehe watu. Nimesema Yesu ndio kiongozi mkuu, ndio kiongozi mkuu wa msamaha. Kwanza amewasamehe wale waliokuwa wanamsulubisha. Ingelikuwa ni mimi na wewe leo hii, mtu anakuja kukutendea kitu mbaya, au umesikia kabisa fulani amechinja, kama sasa hivi wanavyochinjana chinjana, amechinja mtoto wako na ukathibitisha amechinja mtoto wako, ni kweli uko radhi kumsamehe? Si rahisi. Kwa hiyo Yesu alisema hao wanaonisulubisha leo, hao wote waliokula chakula changu, waliopokea miujiza yangu wakapona, wakafanya nini, leo ndio wanaonisulubisha. Akasema anyway, mimi nitasema tu wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Amewasamehe na akasema hawajui watendalo. Wangelikuwa wanajua kwamba wanaomsulubisha ni Yesu, hakika wala wasingethubutu. Alafu tena Biblia ikatuambia wakati yuko msalabani pale, wawili upande huu na upande huu, tunavyosoma kwamba mmoja akawa analeta dhihaka naye kama walivyokuwa wanaleta dhihaka wale kule nje, wakaleta dhihaka, mwenzake akamkaribia akamwambia, hapana, unachofanya wewe sio, hujui kwamba huyu amesulubiwa tena pia kwa sababu ya kosa lake, ni mtu mwema huyu. Yaani alikuwa na sifa zilizojaa ndani ya moyo wake. Ndio maana akasema, Yesu, nikumbuke na mimi utakapokuwa katika ufalme wako. Na kilichotokea ni kwamba Yesu alifanya nini? Alimsamehe na akamwambia, leo hii utakuwa paradisi, utakuwa peponi pamoja nami. Haleluya, haleluya. Kama Yesu ni kiongozi wa msamaha, kama Yesu ndio role model wetu leo hii tunapokuwa tunatembea tunahangaika na maisha, kama yeye alikuwa ni kiongozi wetu na mfano wetu, je, kwa nini tusimuige wakati tunajiita sisi ni watu wa Mungu, sisi tumeokoka, sisi tunampenda Yesu, tunaimba vizuri, tunasali vizuri, leo tunashindwa kufuata mfano wa Yesu? Tunakuwa ni watu wa aina gani? Biblia inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Tunaipata hiyo katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Mtasoma wenyewe hiyo kwamba namna gani unakuwa muuaji kama ukimchukia ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pointi ya pili. Pointi ya pili nimeweka kwamba unamsamehe mwenzako kwa sababu unampenda. Upendo husitiri wingi wa dhambi. Petro wa kwanza 4:8.
Upendo husitiri wingi wa dhambi. Wanaoandika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Mwenye upendo kwa hakika kwa watu wote ni rahisi sana kusamehe, ili asijinajisi mwenyewe na nafsi yake kwa kushindwa kusamehe. Ukikosa kusamehe, kwa hakika huna upendo. Huna upendo kama hujui kusamehe. Utasemaje una upendo kama huwezi kumsamehe ndugu yako? Kama nilivyotoa mfano hapo awali. Utasemaje una upendo kwa mume wako au kwa mke wako kama hujui kusamehe? Hakuna upendo hapo, ni kujidanganya wenyewe. Wengine wanaishi katika maisha ya ndoa kwa miaka 20, lakini kila siku mmoja anahesabu makosa ya mwenzake. Toka ulivyofanya siku ile mmefunga ndoa, kesho yake mpaka mnafika miaka 20, mwanamume anahesabu makosa aliyotenda mke wake au mwanamke anahesabu makosa aliyotenda mume wake. Hii sio kusamehe, hii sio upendo. Upendo unakwambia unasitiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:12-14. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata hiyo katika Wakolosai 3:12-14.
Wakolosai 3:12, Biblia inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Amina. Ukiwa na upendo, mengine yote ambayo tumeyaona huko ambayo ni ya ufisadi yatayeyuka. Hakutakuwa na chuki, hakutakuwa na hasira, hakutakuwa na kisasi, hakutakuwa na kinyongo, yote utakuwa umeyaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kwenda haraka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu ni kwamba unasamehe ili upate rehema kwa Mungu. Unasamehe ili upate rehema kwa Mungu. Hiyo unaipata katika Mathayo 5 sura ya 7. Utasoma wenyewe. Mathayo 5 sura ya 7. Rehema ni kusamehe na kuachilia. Utasamehewa dhambi zako ukitubu, iwapo nawe utakuwa umemsamehe ndugu yako. Biblia inasema, narudia tena, usitoe sadaka yako madhabahuni kama una neno na ndugu yako. Kama una kitu kinakuumiza kwenye moyo wako, msamehe kwanza ndugu yako, au wewe mwenyewe jisakase mwenyewe kama tunavyofanya hapa kuomba toba asubuhi. Usitoe sadaka mpaka umemsamehe ndugu yako. Unaweza kwenda kwake ukamwomba msamaha kama nilivyosema, akakurushia shingo, akajibu anavyotaka, lakini wewe ndani mwako umeshatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6, unasamehe ili kulinda afya yako. Mwalimu yuko faster. Unasamehe ili kulinda afya yako. Naenda haraka mno eh? Naenda haraka mno eh? Nisamehe lakini. Unasamehe ili kulinda afya yako ya roho na mwili. Nimesahau kumalizia. Unalinda afya yako ya roho na mwili. Kwa namna gani unalinda afya yako ya roho na mwili? Kwanza tunaanza kimwili. Usiposamehe, unajua kuna madhara makubwa sana katika mwili wako. Unakuwa ni mtu wa hasira, mtu wa kinyongo, mtu wa kisasi, mtu wa kulaumu, chuki, vyote vinafuatana pale kwa sababu hujamsamehe ndugu yako. Akikwambia mtu kitu mwingine wala sio yule uliokosana naye, unataharuki, unajifikiria huyu sijui unafikiri ni yule yule aliyokukosea. Kumbe ni wewe umejaza vitu ndani ya moyo wako, mwisho wake unazalisha uchungu. Tumeona shina la uchungu ni dhambi. Unazalisha magonjwa sugu, unazalisha vile ambavyo vinakupa msongo wa mawazo, stress. Kuna mahali nilikuwa namsikia mtu anaona, usinipe stress bwana, usinipe stress, usinipe stress. Kwa sababu hataki kweli kusumbuliwa, hataki kupata stress. Lakini kwa sababu Kiswahili kimetawala zaidi, naomba usinipe stress bwana. Haleluya. Niwape mfano mmoja. Mimi nilikotokea nimetoka mahali pengi sana na pengine ni pazito hata kusimulia. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Unajua unaweza kusema nimesamehe, lakini hujasamehe. Nilikuwa nakaa mahali kule nilipokuwa, tulikuwa tunavaa nguo ndefu, tunajifunga kilemba, sio kama hiki kilemba cha ukweli, hakuna kuonekana hata sikio, lakini matendo yetu yalikuwa tofauti na tulivyokuwa tunaonekana kwa nje. Nje tunaonekana kama tulivyo, lakini ndani tulikuwa tofauti. Ukiniona nje unasema huyu akinyakuliwa sasa hivi hakika ni moja kwa moja kwenye mlango wa mbingu, tena malaika wanafungua mabawa wakimpokea. Lakini haikuwa hivyo kwa ndani. Ndio maana nasema tusamehe kutoka rohoni. Tulikuwa tunakula meza moja, tunafanya kazi pamoja, tunalala kwenye chumba kimoja. Sana sana kama mnakaa kwenye convent watu wengi, mnaweza kuwa watano, sita, kwa mfano kwenye malezi hata 20 kwenye chumba kimoja kama boarding. Lakini ukiwa huko umefika fika mahali tena kule unaweza ukawa na chumba chako ukawa unaishi mwenyewe, lakini bado shughuli zote mnafanya kwa pamoja. Tawapeni ushuhuda siku moja. Shughuli zote unafanya kwa pamoja. Zaidi sana mnakula meza moja. Hivi kweli mtu mnakula meza moja, umeshika huku mkono, umeshika umo, mwingine umeshika kijiji nini, ukisu, kimya kimya, huwezi kuongea na mwenzako. Alafu mnaenda kulala. Tunasali, tulikuwa tunasali mara ngapi kwa siku? Saa 11 alfajiri naamka, 11:30 mnaanza kusali, mnamaliza zile sala za meditation ya asubuhi, mnaenda kanisani, mnapata ibada, mnarudi, mnaenda kwenye kazi, mnakunywa chai, mnaenda kwenye kazi, mkirudi kazini, mnaenda wapi? Kusali tena, inaitwa dhuhuri ile saa 6 mpaka saa 7, mnaenda mezani mnakula. Baada ya kula mnaenda kwenye siesta kidogo, mmetoka pale mmeingia kwenye kazi saa 12 tena mnaingia kwenye ibada ya jioni. Sasa muda huo wote uko na kusali bize na kusali bize na kusali. Hivi utakuwa na kinyongo na mtu saa ngapi? Hapana. Lakini ukishatoka kusali, ukishatoka kula chakula cha jioni, mnasali tena sala za usiku ambayo ni saa 3 mpaka saa 3:30 au saa 4. Mkisha sali mmemaliza, mnasema kimya kuu. Serious, kimya kuu. Muwe mnalala watu 20 lakini mtabaki kimya. Ili nini? Utafakari neno la Mungu, mtafakari Yesu Kristo. Lakini hiyo yote ninawaambieni ilikuwa ni ratiba. Ilikuwa ni ratiba. Ndani kulikuwa hamna kitu. Nimekuja kule nilipokuwa kule nilikuwa na enjoy. Unajua ku enjoy? Nilikuwa na enjoy. Lakini baada ya kutoka nikaona, Mungu Baba, ni wapi nimechelewa mimi? Nikamwambia Mungu hapana, sijachelewa, nibebe tu. Amina. Amina. Lakini kweli nikakiri kwamba nimechelewa. Kwa miaka 24 nilikuwa nikiishi maisha ya ratiba. Kweli nidhamu nimejifunza. Ukiniambia hapa njoo saa 2 utanikuta mimi saa 1:30. Ni sasa hivi tu nimeanza kujifunza kidogo mambo ya Uswahili Uswahili kidogo, kwa sababu nilikuja siku moja kanisani hapa. Hapa natoa tu mfano. Nilikuja hapa kanisani ilikuwa imeandikwa ibada saa 8. Nikaja saa 7.
Nikaja saa 7 nikakaa mpaka saa 7:30. Nikasema what? Hiki sasa sielewi. Nikatoka. Bahati nzuri nina kibanda changu pale, nikaenda nikazubaa zubaa, nikarudi saa 8 mlango umefungwa. Nikaenda nikarudi saa 9 mlango umefungwa. Nikasema oh, sasa hiki nini? Nikasema na gairi. Roho mwingine akaniambia achana nayo, nenda nyumbani. Lakini niende national saa hizi alafu inakuwaje? Mungu nisamehe. Nikawa nimekuwa mvumilivu mpaka sasa hivi nimekopi ratiba yenu. Naogopa kuja mapema kwa sababu najua mlango utakuwa umefungwa. Mungu anisamehe sana. Mungu anisamehe kwa kweli, kwa sababu ni ratiba niliyoikopi kwenye kichwa changu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kiboko zaidi niwaambie, kulikuwa na shirika moja linajiita wale wanaokaa ndani hawatoki nje. Hawatoki nje hata kidogo. Lakini ilitokea siku kwamba sista moja akafariki. Akafariki sista. Wakasema hapana, mbona amekufa ghafla hivi, haiwezekani. Ngoja tukapime. Kupima wakakuta amekula sumu. Hawatoki nje. Wanaoenda kununua mahitaji ni watu aidha wawili au watatu tu. Wanaenda kununua mahitaji, wanarudi, na sio wale wale kila siku wanapokezana. Hapa hapa Tanzania, Mwanza pale, wanaenda kununua vitu wanarudi. Hasa wamekufa na nini? Sasa mimi ufahamu wangu, sitaki kusema zaidi, ni kwamba kulikuwa na sister ambaye alikuwa na kinyongo na mwenzake na akawa na chuki, akafika kwenye kufanya nini? Kuua. Serious, yule sister alizikwa kwa kunyweshwa sumu na mwenzake, na hilo shirika lilifungiwa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mifano michache tu jamani, naomba tu msamehe, lakini nimetaka tu muelewe kwamba kusamehe kuna nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuje kwenye faida za kusamehe. Kwenye kiroho sasa. Nilikuwa kwenye kimwili, sasa naenda kwenye kiroho. Unaposamehe, unajua hata ukiingia kuomba, maombi yako yana flow. Maombi yako yanakwenda, unajisikia una furaha, unajisikia una raha. Mchungaji siku moja alifundisha akasemaje, unapoomba unajisikia una raha moyoni, una furaha. Mwingine Roho Mtakatifu anakujia kwa kucheka sana. Nilipokuwa kule nje kule ugaibuni kule, nilikuwa nashangaa, nasema jamani, hao wanalia wanacheka, siwaelewi maana yake nini. Lakini kumbe ni Roho Mtakatifu anakufanya utende yote hayo, kwa sababu uko ndani safi. Na Roho Mtakatifu hakai mahali ambapo ni pachafu. Roho Mtakatifu hakai mahali ambapo ni pachafu. Utakuwa pia na amani unaposoma Biblia yako, unasoma neno la Mungu. Hakika Roho anakuongoza tu, unalielewa, unapata uponyaji, unapata tiba ya kiroho unapolisoma neno, kwa sababu hauna vurugu kwenye kichwa chako, hauna uvurugu kwenye akili yako, kuna utulivu. Nimesema unapokuwa na vitu vingi kwenye kichwa chako, lazima kila kitu kitaharibika. Sasa ukiwa mpole, mtulivu, umetulia, moyo wako una amani, ukisoma neno linakaa ndani mwako na unajifunza kitu. Na nyingine unasemeshwa na Roho wakati huo kwa sababu huna shida. Lakini niko naomba, tulikuwa tunasema lakini unasema nje, unasema nje. Lakini ukiwa unaomba unataka utulie, utulie, uombe Mungu wako na Roho wako atakusemesha. Roho wa Mungu atakusemesha. Utasoma neno la Mungu na kulielewa kama nilivyosema, lakini pia Roho atakusemesha kile ambacho anataka kusema nawe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye namba 5 pointi kwa wanaoandika. Unamsamehe mwenzako ili nawe usamehewe na Mungu. Unamsamehe mwenzako ili nawe usamehewe na Mungu. Kipimo cha Mungu kusamehe ni wewe kumsamehe mwingine. Wewe ukiwa mtu wa kusamehe, Mungu hawezi kuwa mzito kukusamehe wewe.
Lakini hakika ukijifanya kwamba wewe ni mwamba, hutaki kusamehe mtu, utaomba maombi yote aiswaye huwezi kupata hata moja, kwa sababu wewe ni mgumu wa kusamehe. Mathayo 18:21 22.
Mathayo 18:21, Biblia inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70.
Nenda 23 23 35.
Biblia inasema 23:35, hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu.
18 23 35.
23:35 Mathayo. Yeah. Nirudie tena. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu.
Amina. Utakuwa na dhambi, tumeona kwamba usiposamehe unatakiwa lazima usamehe mara nyingi. Utakuwa na dhambi usiposamehe hadi usamehe wenzako na wewe usamehe dhambi zako. Tunaona pia katika Wakolosai 3:13. Wakolosai 3:13 Biblia inatuambia kwa habari ya msamaha. Mchukuliane, mpendane, msilaumiane. Mchukuliane, mpendane, msilaumiane. Wakolosai 3:13 inatuambia habari ya upendo. Point namba 6. Unasamehe kwa kuwa ni wajibu wa wateule wa Mungu. Tulishaiona kwenye Waefeso 4:32. Naweza tukurudia hiyo kuandika Waefeso 4:32. Ukiwa mteule wa Mungu unapaswa kusamehe. Nimeshasema sana kwa habari ya msamaha. Kama wewe ni mteule wa Mungu, ujue unatakiwa usamehe. Unaposamehe, unaposema nitasamehe, je, una ile ya kusubiri kwamba amekuja kuniomba msamaha au la? Kwa mfano mimi nimekukosea hapo Elisa, alafu wewe unakaa unasubiri mpaka aje aombe msamaha. Hakika kweli sitamsamehe mpaka aje kuomba msamaha. Haya, mara Mungu akakwambia nimekupenda zaidi, njoo. Nani pale atakuwa na shida? Mimi nimekataa kukusamehe, nasubiri tu, sijataka kusamehe hata katika maombi yangu, nasubiri tu wewe uje. Alafu Mungu akasema hapana, nakutaka wewe leo hii. Je, utakuwa unakosa? Nani ambaye atakuwa na shida pale? Si ni mimi ambaye sijasamehe. Kwa hiyo tunashauriwa tusamehe wapendwa. Aidha mtu amekuja kuomba msamaha au hajaja. Fanya kama Yesu alivyosema, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Kisema ngoja nisubiri, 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 labda kesho, labda kesho. Unakuwa wewe na kinyongo, unakuwa na vidonda vya tumbo, unakuwa na msongo wa mawazo, mwisho wa siku umezalisha magonjwa sugu. Eti unamngoja Elisa aje akuombe msamaha, umenoa. Haleluya, haleluya. Biblia inatuambia tusikae na kitu rohoni jua likachwa. Usifike jioni ukiwa umemshikilia mtu. Utakuwa umembeba mtu mgongoni, umembeba mtu kichwani, umembeba mtu shingoni, mwisho unalemaa, unaanza unakuwa na kibiongo kwa sababu umembeba mtu. Uongo kweli jamani? Msamehe, tusije tukafa kwa vibiongo, tusije tukafa kwa stresi, Tusamehe. Amina. Nikiuliza hapa kanisani wangapi tunazungumza pamoja? Oh. Nikiuliza hapa kanisani wangapi tunasalimiana? Oh. Hakuna, sio wote. Labda unamwangalia huyu ni mrefu mwenzangu, huyu ni mnene mwenzangu Christina, huyu hapa mweusi sana huyu, wakati ni mweupe. Unabeba mtu mgongoni, kichwani, kifuani, unabeba, unabeba, unabeba. Hatimaye mwenye shida na msongo na stress zote ni wewe. Yeye hata hana habari kama amekukosea, hajui. Hajui. Ndio maana Yesu alisema wasamehe hawajui watendalo. Angekuwa anajua wanajua, angeweza kutumia usemi mwingine, lakini alisema hawajui watendalo. Na wewe asipokuja mtu kukuomba msamaha, msamehe na useme hajui atendalo huenda. Na kama anajua, mimi mzigo nimetua, sitaki kumbeba tena. Amina. Amina. Tunaenda pointi namba 7 kwa haraka haraka. Namba 7 inasema unasamehe ili kupisha kisasi cha Mungu. Unasamehe ili kupisha kisasi cha Mungu. Kwanza Warumi 12:19. Kwanza unaposamehe hakika na wewe unajua kabisa nimesamehewa, utakuwa na amani. Na lazima utubu kwanza, kama nilivyosema, uende kwa mwenzako muombe msamaha, akikataa rudi kwa Mungu wako utubu. Na hiyo mtaipata kwenye Yohana wa kwanza sura ya Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Hiyo nimerudi nyuma kidogo, mtaisoma wenyewe. Ili wewe usamehewe lazima utubu. Sali, omba kutoka moyoni. Wa Yohana 1, Yohana wa kwanza mstari wa kwanza mpaka na aya 9. Unasamehe, nimesema ili kupisha kisasi cha Mungu. Warumi 12:19.
Biblia inasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Amina. Kisasi ni juu ya Mungu. Tunalijua sana kwa kutamka. Je, hatulipi kisasi? Tunajua sana huu mstari, kisasi ni juu ya Mungu. Lakini je, tuna hatuwarudishi wenzetu visasi? Kiukweli kabisa. Tusome tena Mithali 17:13.
Mithali 17:13, neno la Mungu linasema, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Amina, amina. Mithali 3:3-4. Yote inatufundisha kwa habari ya kusamehe. Ukirudi nyumbani ukajua una neno na mtu, nenda ukasome Biblia, mistari ninayokuelekeza. Sio mimi, ni Biblia. Methali 3:3-4.
Rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
Amina. Umeona eh? Kibali, kupata kibali kwa Mungu. Ukiwa umesamehe unapata kibali kwa Mungu. Kibali kwa namna kwa jina lingine tunaita favor. Unapoomba unamuomba Mungu kibali. Mara nyingi tunasema tunaomba Mungu atupatie kibali kwa maombi yetu, tunaomba Mungu atupatie kibali kwa kile tunachokifanya. Je, ni kweli tunapata kibali kutoka kwa Mungu? Kama hatusamehe, Biblia inatuambia hatuwezi kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona nawafurahisha mabinti pale, sijui ni kitu gani, lakini basi ukiwa unataka kuwa na kibali mbele ya kazi zako zote, kibali mbele ya shughuli zako zote, kibali mbele ya Mungu, lazima usamehe, lazima uwe na upendo.
Uwe na upendo, lakini sio upendo wa kinafiki. Kuna upendo mwingine wa kinafiki. Mtu anasema nampenda ndugu yangu, basi unaanza kujipendekeza pendekeza, akienda huku unaenda, mchungaji akienda huku na wewe unamfuata, akirudi huku na wewe unamfuata. Huo ni unafiki, unajipendekeza. Kuwa na upendo wa kweli. Akikutuma kazi fulani, nenda kafanye kazi aliyokutuma. Sio unarudi kwake mara mbili mara tatu. Rudi kama hujaelewa, lakini kama umeelewa kafanye kazi, na yeye atakuona kwamba unachapa kazi kwa jinsi unavyotenda kazi, sio kwa jinsi unavyorudi kwake mara 10 kujionyesha. Hii nimetolea mfano wa mchungaji, lakini mahali popote, wa ofisini hali kadhalika. Unaenda ofisini kwako, basi wewe na bosi, bosi na wewe, umemganda kama chawa na nguo. Ha, jamani, hapana. Huo ni upendo wa kinafiki. Huo ni upendo. Haleluya, haleluya. Unamuona mzee wa kanisa, basi nionekane mimi nafagia sana kanisani, basi we kila saa upo. Unajua saa hizi mzee wa kanisa atakuwa amekuja na we umefika. Haya, unaanza kusogeza viti hata kama ni pasafi. Hapana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa katika maisha niliyowasimulia. Haya maisha pia yalikuwa na unafiki tu mwingi tu, mwingi kama ninavyosimulia, ambao uko duniani. Na hasa siku ya leo, ukiuliza wangapi wanaompigia Mama Samia simu na ujue amepata wapi, ni wengi. Wanataka nini? Cheo. Wanataka nini? Kibali. Lakini kibali hakipatikani kwa mtindo huo. Kibali hakipatikani kwa namna hiyo. Utapata favor iwapo wewe ni mtu wa favor. Ukiwa wewe ni mtu wa kibali, ukipita tu, huyu mtu ni wa aina gani? Upepo tu ukikupitia mtu anasema, huyu sio bwana. Huyu ana mafuta sio ya kawaida. Amina. Amina. Wakina Petro walikuwa wanatembea, ni kutembea tu, kwamba wewe unatembea kama Yesu. Kwani walikuwa wameona nini? Alijipendekeza? Naona alikuwa amefanya kile ambacho Mungu alitaka afanye na akampa kibali. Ukiwa na kibali hakika utaitwa na kila mtu, hata asiyokujua, hata asiyokufahamu. Ukipita tu hivyo unasema, huyu sio mtu wa kawaida, huyu sio mtu wa kawaida. Mimi nakaaga pale pale chama hapa, nafikiri wachache wenu au wengi mnafahamu. Sikai mara nyingi kwa sababu ya mazingira. Nilikuwa nimeanza pale baada ya kurudi Dar es Salaam, kawa sina chochote cha kufanya nini, nikasema ili nipate hata sadaka ya kupeleka kanisani lazima niwe na kitu. Nikawa nimeanza pale, lakini baada ya muda nilikimbia mwenyewe. Sasa hivi naenda kwa kubipu kwa sababu mazingira hayanipi kibali. Ukiangalia huku unakutana na tusi zito, ukirudi huku unakutana na maneno ya ajabu, ukienda huku unasema mwisho wa siku jioni unaenda umejaa stress kubwa nyumbani kwa sababu mazingira. Ukienda kufanya kazi ya baa, msichana leo hii, mpendwa wa Mungu uliokoka, unategemea nini? Nini unategemea? Hebu moja aniambie tu kwa haraka haraka. Unategemea nini? Umeenda unatafuta mchumba? Au umeenda unatafuta kibali cha kufanya nini? Cha kupendwa si na mtu fulani? Utaanguka tu, kwa sababu mahali pale hapakupi kibali. Maana watakushika mahali ambapo wanataka wao kukushika. Na wewe ili ushikike lazima uvae nguo zinazowavutia. Ili uvae nguo zinazowapendeza ili wapate kibali machoni pako, wakuguse, wakushike, waone unapendeza, lazima ujirembe. Lazima uonyeshe jicho la mbili mbili. Ili nini? Kuna wanaita kuna kungu nini? Nini wa machoni huu? Wa kungu. Unaangalia kwa sababu Unataka kibali kwa binadamu, unataka kibali kwa wale ambao unafanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa tuangalie hasara chache tu kwa uchache. Tumeona faida ya kusamehe. Sasa tuangalie tu hasara chache. Namba A. Hasara ya kwanza ni kuzaa dhambi. Hasara ya kwanza, usiposamehe inazaliwa dhambi. Tumeshaona huko nyuma, dhambi ni vitu vingi sana vinavyokusababisha. Kuna shina la uchungu, kuna hasira, kuna visasi, kuna nini, tumeona huko nyuma. Kwa hiyo hivyo vyote vinakuja kutokana na kutosamehe. Hizo ni nini? Hasara zake. Pia unakaribisha vifungo vya shetani. Unajua vifungo vya shetani vinaingia kwa namna mbalimbali jamani. Shetani anamwingia mtu kutokana na wewe ulipompa nafasi. Ukimpa nafasi ya mkono wa kulia, ataingia mkono wa kulia. Ukimpa nafasi kwa macho yako, ataingilia kwenye macho. Kwa hiyo kadiri unavyompa wewe mtu na shetani nafasi, ndivyo atakapokuingilia. Mwisho vifungo vya kipepo vinajaa, magonjwa sugu, misongo ya mawazo, kwa sababu hujasamehe. Hizo ni nini? Ni hasara zake. Namba B nimeita kwamba kusamehe ni mlango, kutosamehe ni mlango wa shetani. Hiyo hiyo inakuja inaoana mlango wa shetani, kwa sababu kwa njia nyingi tu shetani ataingia na atakutesa kwa namna anavyotaka, kwa sababu tu hauna nguvu, hauna ulinzi wa Mungu, hauna kuomba, haujaweza kuomba kwa roho na kweli, haujaweza hata kufunga, kwa sababu una vitu hivi vimekujaa kwenye moyo wako. Hizo zote ni hasara. Kusamehe ni mlango, kutosamehe ni mlango wa shetani. Tuombe tuwe na nguvu na ulinzi wa Mwenyezi Mungu ili hayo yasitupate. Upendo, furaha na amani, hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vitawale kwenye moyo wetu. Tunatakiwa tuombe ili Mungu atupatie upendo, atupatie amani na atupatie furaha, ili tunapoomba na milango ya baraka itatufuata. Milango ya mafanikio itatufuata. Hakika tumeambiwa huu mwaka ni mwaka wa mavuno. Hatutavuna kama umebeba vitu, umebeba furushi kwenye moyo wako, kama umebeba furushi kwenye mgongo wako, kama nilivyosema, hautavuna. Utashangaa wenzako wanavuna, utashangaa wenzako wanabarikiwa, utashangaa kumbe wewe umemshikilia Christina kwenye moyo wako. Sikusaidii kitu mimi, hata ukinichukia mara elfu, lakini ukinisamehe utapewa na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu mshangilieni Mungu kama kweli mna amani. Kama mna amani, kama mna furaha na kama mna upendo, naomba mpigieni Yesu makofi. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya msamaha, nguvu ya msamaha. Nimalizie tu kwa kusema nguvu ya msamaha itakuweka huru. Nguvu ya msamaha itakuweka huru. Je, swali, je, mimi na wewe unajua kusamehe wengine? Mimi na wewe tunajua kusamehe wengine? Kama hatujui, tukaanze kuanzia sasa, ili ibada yetu inoge, ili ibada yetu iwe na baraka, ili ibada yetu ituletee mafanikio, twende tukaombe msamaha kwa wenzetu.
Nawe pia msamehe mwenzako kile ambacho umekifunga kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana iwe nanyi na mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Karibuni kwa maswali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Jamani, wangapi wamelielewa somo? Tunakushukuru mwalimu kwa somo lako zuri, habari ya nguvu ya msamaha. Lakini mimi ningependa kuuliza swali. Nini asili ya msamaha? Asili ya msamaha ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Asili, naweza kusema mimi kwa uelewa wangu, asili fupi ya msamaha ni kuwa na upendo ndani ya moyo wako. Ukiwa na upendo hutaona kitu chochote. Someni Wakorinto wa pili mtapata majibu. Upendo huvumilia, upendo una kiasi, upendo huachilia, upendo is everything. Swali lingine. Swali lingine. Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani, mimi ni mgeni lakini nina swali.
Kwa Yesu hakuna ugeni.
Amen. Naomba niulize swali kulingana na somo letu la msamaha. Umesema msamaha ni kuachilia, ni kusamehe na kuachilia, pia unasahau. Hapo kuachilia nimeelewa, lakini kusahau, kwa mfano mtu amekutendea jambo baya, kwa mfano tuseme kama kuua. Mtu amekuulia ndugu yako au amekuulia mtoto wako, halafu baadaye ukaja ukamsamehe. Je, unaweza ukasahau ule uchungu?
Amina. Amina. Swali lake mmelipata jamani. Nitasema kwa namna ninavyoweza, lakini mchungaji atatuongezea, atatupa ufafanuzi zaidi. Ukiwa umesamehe, wanasema asamehe na achilia, na ndio maana mimi sikusema kusahau. Sikusema kusahau kwa sababu unawezekana usisahau, lakini moyoni ukawa umeshaachilia. Ukishakuwa na upendo, yule mwenzako amekwambia, kwa mfano tuchukulie tu mfano rahisi wa watu wa Rwanda na Burundi wanapopigana. Mtu anakuulia kabisa ndugu yako hapa au anakuulia mke wako hapa, unafikiri ni rahisi kusamehe? Utasamehe kwa maneno, utasamehe kwa maneno, lakini moyoni haitatoka kama usiposimama kwa Mungu, na kusahau akilini kutabaki. Lakini sasa tudili na mambo mawili. La kwanza, mwambie Mungu kabla wewe hujaenda kwenye kuomba msamaha kwa yule mtu au kumsamehe yule mtu, mwambie Mungu kwanza akufanyie kitu, akupe ile kitu cha kuondoa. Unapoondoa moyoni, sio umaanishi kwamba unasahau. Unaondoa kwanza, unaondoa kabisa, hakuna gundi inayonatisha kati ya kosa na msamaha. Kisha unamwambia Mungu, Mungu kipi ni pachungu sana hapa, ni pagumu sana hapa, lakini ili niweze kupokelewa na wewe nifanyeje? Roho Mtakatifu atakusemesha, na hakika mwisho wa siku utasahau. Mimi ninayesimama hapa nimewambia nimetoka kwenye maisha magumu.
Wakati nilikuwa naona matamu, lakini yalikuwa magumu. Nilikuwa nimefungwa na vifungo vya kutosamehe. Lakini niseme tu wazi, unajua Mungu anakupa karama, anakupa tu vile vizawadi ambavyo hata wewe labda hujatarajia. Mimi hata kwenye familia kulikuwa na kaka yangu mmoja padre, alikuwa anasema jamani, kwa nini msiige mfano kwa huyu, kwa dada yenu? Mimi nilikuwa najua kuachilia hata kabla sijaokoka. Anakuja, nimelea watoto wa ndugu zangu sana. Basi ukimfanyia tu kosa, unapofanya mazuri hakuna kitu. Ukimfanyia kosa dogo, nimefika kijijini, haya, unakaa na watoto wa kike. Mtoto wa kike anafanya mambo ya ajabu, usimuonye? Lazima umuonye. Yanafika kijijini. Je, unaleaje pasipo kuonya? Sasa lakini nilikuwa mtu wa kusahau. Kesho yule yule aliyolalamika na kunipigia ngoma anakuja kwangu, namsamehe. Yaani hata sionyeshi kwamba hata kulikuwa na kitu. Na kikuta tu kimeshaondoka chenyewe. Kumbe ilikuwa ni zawadi. Kwa hiyo omba hiyo zawadi kwa Mungu. Omba hicho kitu kwa Mungu. Ukishasamehe ukaachilia, hakika utasahau, japo sio kwa kile unachokiona bunduki ilifanya, lakini kwenye akili itakusahaulisha. Naomba mchungaji anisaidie kwa kumalizia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu baba.
Makofi hayatoshi kwa Yehova. Simama pale ulipo, nyosha mkono wako namna hii, sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba uniumbie moyo mpya, nifanane na wewe, moyo wa msamaha. Sema: Yesu, ninaomba nipate kibali mbele zako kwa damu ya mwana kondoo, niweze kuishi maisha ya upendo na watu wote, katika jina la Yesu, amen. Mshangilie Yehova. Oh, haleluya. Wakati umesimama hivyo, maana tunakwenda kwenye sifa, ni kwamba mwalimu amejibu tayari swali. Ili usiweze kukumbuka kitu kibaya, lazima ukifunike kitu kibaya kwa upendo. Oh, haleluya. Narudia tena. Mtu aliyekutendea mambo ambayo yalikutoa machozi, yalikuhuzunisha, muombe Bwana akupe moyo wa kumpenda, na ukimpenda, chochote kile kibaya kilichowahi kufanyika juu yako hakitakuja tena kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini Mungu anasema anapotusamehe hazikumbuki, haleluya, hazikumbuki dhambi zetu? Ni kwa sababu ya nguvu ya upendo alionayo kwetu. Na ndio maana alitupenda. Biblia inasema alitupenda tungali wenye dhambi. Oh, haleluya. Kwa hivi muombe Bwana upendo. Na Yesu akasema tuwapende maadui. Kwa nini alisema tuwapende maadui zetu? Ni kwa sababu mambo mabaya yote yanafutwa na upendo. Hutaweza kulipiza kisasi. Oh, haleluya. Lakini kama umemsamehe mtu, kama umefuta makosa yake, hata kama itatokea unakumbuka kitu ulichofanyiwa, uchungu hautakuja moyoni mwako. Oh, haleluya. Uchungu hautakuja moyoni mwako. Na njia nyingine ya kujilinda ni kwamba usiwanyoshee watu vidole. Ukiwa na moyo huo wa kusema kila kitu kinachotokea katika maisha yangu kimeamuliwa na ninakipokea, basi Hakitakuwa na uzito kwenye maisha yako. Ukiambiwa hauna akili, moyo unasema nina akili. Ukiambiwa wewe ni mbaya, unasema moyoni mimi ni mzuri. Kwa hivi mwambie Bwana akupe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu huo ufahamu ya kwamba chochote kinachokuja unachokisikia katika maisha yako, kama ilivyokuwa kwa Yesu. Oh, haleluya! Akiwa mfalme alitemewa mate, akiwa mfalme alitukanwa, lakini kila kitu kwake kilikuwa si kitu. Oh, amina. Makofi tena kwa Yehova. Oh, haleluya. Kumbe tuna mwalimu. Tuna nini? Tuna mwalimu. Si mmesikia historia yake, ameanza kuitaja kidogo kidogo. Amina. Basi sasa mimi nakusihi those values, mambo yale ambayo ni mazuri ambayo ulikuwa nayo usiache. Badala ya wewe kuvutwa na watu wasioenda na muda, watu wavutwe na wewe kwenda na muda. Oh, haleluya. Amina. Watu wajifunze kutoka kwako. Jambo lolote jema usiliache. Yale ambayo yalikuwa hayafai yamebaki huko. Oh, haleluya, haleluya. Wanawake, wanawake gani? Wanao na mmojawapo ni huyu hapa. Barikiwe. Haleluya.